Kibakishe, ikiwa hukitaki kizamishe. Akakitia ndani ya sanduku, akakitosa baharini, akafunga jiwe. Kile kitabu kikazama, kikaenda kuegesha kwa ulamae. Chafaa chafaa chafaa, ndio ile ajurum. Si tuita nini? Jurumia. Wazungu waita nini? Grama. Ile grama walitaka kujifananisha na sisi, lakini hawana nahau. Ni grama gani? Hawana nahau, hawana rafi, hawana khafdhi, hawana mubtada, hawana khabari. Wamekwenda kupanga sarfa si sarfa, ishtikaki si ishtikaki, nahau si nahau. Lakini tuwapenda, madamu tuwapenda wazungu, wakifanyacho ni kizuri. Hakuna lugha inayochekesha duniani kama ya Kizungu. Washeu bisheu dhukar. Kiarabu kitabu kinakula nini? Kitabu. Kuandika kataba. Mahala pa vitabu maktaba. Mahala pa kuwekea maktabu. Utaona iko wapi kataba, maktaba. Hatuangalia wazungu, kitabu alita nini? Buku. Mahala pa kuweka vitabu library. Buku na library zimefanya nini? Bao la kuwekea deski. Jamani, mambo gani huchekesha? Hakuna hata kidogo kufanana, ni lugha za kujisemea tu. Lakini Kiarabu lugha ya adabu, lugha ya hishma, ndio itakapokueleza hapa mbele. Ndio Qur'ani ikaletwa Kiarabu, maana yake lugha ya hishma na adabu na mezani. Tena baada ya hapo wazungu hawajui kuandika, huandika wasiokisoma, hukisoma kisoandikwa. Utaona ameandika kitu harufu 10, maandishi yake ni neghbor, ati neba, neghbor neba. Lakini tuwapenda, mtu akipendwa huona bahati. Wamefanya bidii kutuondoshea lugha yetu ya Kiarabu. Na nikisema lugha yetu ya Kiarabu, majaribio yalipitishwa ndani ya ulimwengu, kulichukulia watoto kabila mbalimbali, wachanga hawajajua lolote, wakawekwa mahala hakuna ruhusa mtu kusema lugha yoyote, wakapewa chakula na kutizama mpaka miaka 5 6, wakaonekana wote wasema Kiarabu. Ikajulikana asili ya lugha ya binadamu ni Kiarabu, si ubaguzi, ni hakika. Nabii Hud alikisema Kiarabu. Mtume wangapi? Adam, Idris, Nuh, Hud. Haya, na wewe lugha yenu nisabia, utahesabu mitume wangapi? Alosema lugha yenu katika mtume yoyote ni nani? Ndio dini kama ya Kiarabu, si ubaguzi, ni ukamilifu na uhakika. Na lazima Mwenyezi Mungu ni mtu hakika na ukamilifu, atafute uhakika na ukamilifu. Lugha yenu haijafikia Kiswahili, itafikia Kiarabu? Mpaka sasa wakubali Kiswahili iko juu ya lugha yenu, na Kiswahili ni binti ya Kiarabu, baba yake ni Mwarabu. Huyo mtoto hajamfikia babake wala mamake, utafikia wewe mjukuu tena au kilembelembe kitukutuku, huwezi kufikia. Basi ndio pepo alati, pepo ambayo kwamba uida almuttaquna, wameagiziwa wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Pepo uiddat lilmuttaqin wa uzlifat aljannatu lilmuttaqin, kumcha Mwenyezi Mungu. Ittiqa, ittiqa ni mada ya kujikenga, yatokana kilma waqa yaqi wiqayatan, ikawa itaka yataqi, kisha ittaqa yattaqi, kujikenga. Kujikenga ni kujihifadhi, usifanye mambo kama alivyosema wenye kueleza, imtithalu awamirillahi wa ijtinabu nawahihi, ndio takwa, kufuata maamrisho Mwenyezi Mungu, kuepuka makatazo. Au wengine wakasema an la yaraka Allahu haithu nahaka wa an la yafqadaka haithu amaraka, Mwenyezi Mungu asikuone pale alipokataza na asikukose pale akutakapo. Takwa ni kitu kubwa sana, na takwa Mtume sema attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna. Takwa iko ndani ya moyo, takwa iko ndani ya moyo. Hakuna kitu kigumu kama takwa, na hakuna kitu chepesi kama takwa. Wataka kuwa wali, mambo mawili tu. Wali, hakuna kitu chepesi kama wali, al-iman na takwa. Basi ukiwa na imani na takwa, basi wewe ni wali. Alladhina amanu wa kanu yattaquna, basi ndio ala inna Allah awliya Allah la khawfun alayhim wala hum yahzanuna alladhina amanu wa kanu yattaquna. Hakuna kitu chepesi kama takwa.
Lakini hukuwa imani yako kamili, takwa yako kamili. Ndio tukaambia inna akramakum indallahi atqakum. Akram, mubalagha kwa mubalagha, akram. Hapa pana tafdhili na kule kuna tafdhili. Mtukufu zaidi ni mcha Mungu zaidi, mtukufu kidogo ni mcha Mungu kidogo, mtukufu katikati ni mcha Mungu katikati. Ndio maana ya tafdhili, akram, atqa. Kuna na karimu na taqi, na kuna robo ya karimi na robo taqi. Robo karimu na robo taqi ni ule ambaye kwamba walladhina khalatu amalan salihan wa akhara sayian asa Allahu an yukaffira anhum, wamechanganya mema mabaya, mema mabaya, henda mtu Mwenyezi Mungu akasamehe. Ndio daraja ya kwanza ya uadilifu. Alimamu Shafi alizo mwadilifu ni nani? Akasema ni aliye mema yake ni